Kuna makosa wanaume tunayafanya licha kuwa kwamba kuongeza mke ni sunna, lakini kuna makosa tunayafanya. Kosa la mwanzo tunalifanya kulinganisha. Wakati tuna wake zetu pale, mke mmoja unamlinganisha na mke mwingine, mwenzio huyu ananifanyia hichi, wewe hufanyi. Hilo ni kosa, mwanamke hapendi kabisa kulinganishwa. Kosa la pili, tunaongeza wake kwa lengo la kumkomoa yule mke wa kwanza na kwa kumwambia maneno kwamba mimi naoa kwa sababu wewe una mapungufu haya. Hilo ni kosa kubwa. Kosa jingine, changamoto za mkeo wa kwanza kuzipeleka kwa mkeo wa pili, hilo ni tatizo. Ndoa ni siri na ni dhambi kubwa, siri za ndoa kutolewa nje. Kosa jingine ambalo baya tunalolifanya ni kuongeza wake kwa shindikizo la familia ama marafiki ama kuiga watu wengine, na wengine tunaongeza wake hali ya kuwa hatuna hata uwezo, tunawathakili. Tuhakikishe pamoja na kwamba tumepewa maagizo haya ya kufanya hivyo, ndoa ya ukewenza inahitaji uadilifu, kuwa makini usije kupata adhabu kwa Mwenyezi Mungu.